Poleni sana Hanang, poleni Babati, poleni sana wakazi wa Katesh. Huu ndio utukufu wa Mungu. Miaka yote mmekaa vizazi kwa vizazi, hakujawahi kutokea tukio la namna hiyo lililoachia kovu la maisha. Leo kuna watu ndio wamepata uyatima wa kudumu, kuna watu wamepata ujane wa kudumu, kuna watu wamepoteza watoto ambao hawawezi tena kuja kuwaona katika ulimwengu wa maisha ya leo. Lakini huo ndio utukufu wa Mungu. Mungu ameamua kuwaonesha ukubwa wake. Kama halijawahi kutokea tukio la namna hiyo, leo limewatokea nyie, mnafikiri Mungu hafahamu kwamba mkiumia? Mungu anatukumbusha kwa vitendo, wala hajawaonea. Kama mnavyokuwa mnahudhuria misiba ya watu wengine, kama ambavyo kuwa mnahudhuria matatizo ya watu wengine, leo watu wamewakimbilia nyie. Watu wanaibuliwa kama kambale kwenye tope. Watu wamepoteza makazi. Zile picha ambazo huwa tunacheki kwenye video kama filamu, leo zimetokea nchini kwetu, zimetokea kwa ndugu zetu. Wala tusijoshiane vidole kwamba kuna watu hawakufanya majukumu yao ipasavyo, wala tusinyoshiane vidole kwamba yule ndo amesababisha hili, wala tusilaumiane. Ni muda sahihi wa kufahamu utukufu wa Mungu. Tuungane kwa pamoja, tunyooshe mikono yetu Mungu, tumwambie Mungu, tunashukuru kwa hili pigo uliotupa, tunashukuru kwa hili somo uliotupa. Hatimaye tumetambua ukuu wako, tumetambua utukufu wako. Kama watu ambapo huwa wanapata ajali za magari, leo sisi tumepata ajali za tope. Tope limetoka wapi? Miaka yote halijatokea. Ni Mungu mwenyewe. Ni muda sasa wa kumrudia Mungu, ni muda sasa wa kufahamu utukufu wa Mungu. Haujatuonea ewe Mungu Baba, tunashukuru, tunakufahamu. Sasa ni muda wa kutumikia wewe. Asante Mungu kwa hii ukumbusho uliotupa. Poleni sana wana Katesh, poleni sana wana wa Hanang, poleni sana wana wa Babati, pole mkuu wa mkoa, pole mkuu wa wilaya, pole wenye viti wote, pole mkubwa wa nchi. Hili ni pigo, umeacha kuzungumzia wala yale uliokuwa unazungumzia ukaona hayana maana kwenye ziara uliokuwepo huko nchi za watu zilizoendelea, ukawaambia ngoja nirudi nyumbani kwangu, kuna matatizo. Huo ndo moyo wa uzalendo, huo ndo moyo wa mtu mwenye familia yake. Asante kwa kutukimbilia. Ewe mtu ambaye umeguswa, usiache na wewe kuwagusa hao walioguswa kwa 1000 yako, 2000 yako. Kila mtu atoe kwa uwezo wake aliobarikiwa. Hao makampuni waache watoe kwa levo yao ya makampuni, na sisi ambao hatuna makampuni tutoe kwa levo yetu ya familia zetu. 1000, 2000 zinafika, zitawagusa hao. Ona sasa watu hawana makazi, ona watu hawana pa kulala, watu hawana chakula. Wewe leo unakula, unashiba, unasaza. Kumbuka mwana wa Hanang leo hana pa kulala, hana chakula, mali zimeharibika, mali zimepotea. Poleni tena, poleni wana wa Hanang. Mungu awape ujasiri, Mungu awape nguvu.